Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni Firdausi Herbal Clinic. Tunatibia maradhi mbalimbali, tunatibia maradhi mbalimbali kwa kutumia tiba asili. Na tiba asili ndiyo asili yetu. Because kwa nini? Sisi ni natural body, inabidi tule natural food, alafu to get medicine which is natural. Yani sisi miili yetu ni asilia, tule kiasilia na tutibiwe na tiba asilia. Hapa Firdausi Herbal Clinic ni kliniki ambayo inatibu maradhi kwa mfumo au kwa tiba za asilia, yani tiba mbadala. Tunazo dawa za kuweza kutibu maradhi mbalimbali. Tunayo dawa ya kuweza kutibu maradhi ya bawasili, yani hemorrhoids, yani bawasili mgolo, ile nyama inayotoka sehemu ya haja kubwa. Dawa zetu zinaweza kutibia bawasili kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu pasina kufanyiwa operation. Lakini sambamba na hilo, tunayo dawa ya chango, yani chango la wakina mama, chango la wakina mama, chango ambalo linasababisha wewe usipate uzazi, yani limeziba katika mirija ya uzazi. Dawa hii Miripod inaweza kutibia. Tunazo dawa nyingi sana kama nilivyosema awali, lakini sambamba na hilo tunayo dawa hii inaitwa Super Kidume. Unaweza kushangaa mbona dawa Super Kidume imeandikwa masuala ya nguvu za kiume. Hapana. Kwanza tuelewane ndugu watazamaji, hakuna dawa za nguvu za kiume wala hakuna ugonjwa wa nguvu za kiume. Bali hapa Firdausi Herbal Clinic tunazo dawa za kuweza kurekebisha mfumo wa nguvu za kiume. Tuelewe, hakuna dawa za nguvu za kiume wala hakuna ugonjwa wa nguvu za kiume. Ukimwona mtu anauza dawa za nguvu za kiume, huyo ni mpigaji kama walivyokuwa wapigaji wengine. Nguvu za kiume zinapotea kwa sababu ya majambo makuu mengi sana. Kwanza, ngili. Unapoambiwa ngili, maana yake ni enia. Wanaume sote tunazaliwa na enia, yani ngili, na wakina mama wote wanazaliwa na chango. Chango kwa wakina mama, ngili kwa akina baba. Kwa ngili inasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini upigaji wa masturbation, yani unajichua. Unapokuwa unajichua, manake ni miongoni mwa matatizo yanasababisha upungukiwe nguvu za kiume, lakini sambamba na vyakula tunavyokula. Lakini kuna msemo anasema kwamba tuna dawa za kuongeza uume. Hakuna dawa hizo. Hao ni matapeli kama walivyokuwa matapeli wengine. Uume huu unazama ndani kwa sababu ya majambo makuu matatu pia: upigaji wa masturbation, utumiaji wa dawa za nguvu za kiume na ngili pia husababisha uume kuzama kuingia ndani. Kwa dawa hii Super Kidume ni dawa ambayo ni kwa ajili ya wale wanaume sasa waliopiga masturbation, wale wanaume ambao wanapiga goli moja la hawanakuwa hawana uwezo wa kurejea tena, au unapiga unaweza kuwa na seksi, katika kuseksi nguvu zinaisha yani. Kwa hiyo ni dawa nzuri sana hii Super Kidume, ni dawa na wewe inaweza kuweza kuwa solution ya tatizo lako. Lakini tunazo dawa kama nilivyosema awali kwamba tunazo dawa nyingi. Hii dawa ni fungus. Hii dawa ya fungus, yani fungus za aina nyingi, unaweza kukuta umetumia dawa nyingi, fungus za sehemu za siri, fungus za makwapani. Hii ni dawa ya kuondoa fungus sugu. Hii ni ya kunywa kwenda kuziua fungus ambazo ziko ndani ya mwili. Lakini sambamba na hilo, tunayo dawa ya ngili mujarabu. Hii ngili mujarabu ni dawa kabisa ambayo inaweza kutibia maradhi ya ngiri, korodani moja kuvimba, uume kuzama kuingia ndani, kuzama kuingia ndani. Hiyo ni ngiri pasina kufanziwa operation wa aina yoyote. Itoshe kwamba Firdausi Herbal Clinic tunatibia maradhi aina yote ile kutumia tiba mbadala. Kwa kutumia tiba mbadala, ushauri ni bure, lakini pia huduma ya kwanza tunatoa bure. Ukaribu na ukaribie. Nipende kusema kwamba tiba asili ndiyo asili yetu. Lakini sambamba hilo, unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, katika mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, Instagram, Twitter na Facebook. Lakini sambamba na hilo, unaweza ukatupigia kupitia namba ya simu hii, namba ifuatayo 0689360141. Unapopiga namba hizi moja kwa moja utakuwa umefika hapa Firdausi Herbal Clinic ili uweze kujipatia hizi tiba zetu asili. Kumbuka kuwa tiba asili ndiyo asili yetu. Nipende kusema mwisho kabisa ya kuyafunga maneno yangu au kufunga tangazo hili kupitia Global, kupitia B24, kupitia 24 Online TV, kwamba ndugu mgonjwa unayesumbuliwa na maradhi ya hapa na pale, kwamba unapokuwa na magonjwa, unapokuwa unasumbuliwa na mtihani wa kuumwa, first of all, cha kwanza cha kuzingatia ni kutuliza akili. Leo madaktari wamekuwa wengi, kila mmoja ni daktari, kila mmoja ana dawa za lile tatizo linalokusumbua. Naweza kujiuliza, mbona mimi nimetumia dawa lakini tatizo langu limekuwa si lenye kuisha? Because kwamba leo madaktari wamekuwa ni wengi, kila mmoja anatibia maradhi yale yanayokusibu. Kwa hiyo kwa kila mmoja kwa madaktari, mwingine anakuwa ana grade, ana weledi katika lile tatizo ambalo unaumwa. Unaweza kupewa dawa ya bawasiri hali ya kuwa unaumwa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tuliza akili, kama katika karne yetu hii ambayo madaktari wamekuwa wengi, usipotuliza akili unaweza kuuziwa majani ya mwembe aliyakuwa mwembe unao nyumbani kwako, au unaweza kuuziwa maganda ya mpapai hali ya kuwa mpapai unao nyumbani kwako, au majani ya mfenesi hali ya kuwa mfenesi unao nyumbani kwako. So that take care, kwamba tuliza akili yako, ujaribu kudadisi unapokuwa unayaona matangazo haya, na usiishie tu kukomenti, uchukue namba uweze kujifikia hapa Firdausi Herbal Clinic, ambayo tiba zetu zimesajiliwa kupitia TBS. Tuna vibali vya TBS, tiba zetu ambayo zimewasaidia wengi, hata kwa wale ambao mko nje, zipo connection za kuweza kukutumia dawa na dawa zikakufikia. Kumbuka hapa ni Firdausi Herbal Clinic and Firdausi Dua Center. Tiba asili ndiyo asili yetu, asikwambie mtu.